Taasisi mbalimbali na watu binafsi mkoani Kagera wameaswa kuwatembelea na kujitoa kuwasaidia watoto yatima na wenye mahitaji maalum ili kuwafanya wasione kama wanatengwa na jamii. Kauli hiyo imetolewa na meneja wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA mkoa wa Kagera, Castro John, wakati akizungumza na watoto wa kituo cha kulelea watoto yatima na wenye mahitaji maalum cha UYACHO kilichopo kata ya Hamugembe manispaa ya Bukoba.
Sisi TRA tuko kwenye wiki ya shukrani kwa mlipa kodi na leo ndio kilele chake, na activity ambayo tunafanya kwenye hii wiki, mbali na mambo mengine yote ya kodi, lakini ni kurudisha kwa jamii. Kwa nini tunarudisha kwa jamii? Kwanza kuwatia moyo ninyi ambayo mmechukua hilo jukumu, kwa sababu sio rahisi. Sio rahisi, sio kila mtu anaweza akafanya. Unafanya kitu ambacho muda mwingine unafanya kwa matumaini, unakuwa na watoto zaidi ya 100, lakini wewe mwenyewe kujitathmini inawezekana huna uwezo wa kuwalea. Kwa hiyo unatumaini kwamba utashikwa mkono. Kwa hiyo na sisi tumekuja kwanza kuwashika mkono, lakini kingine, hawa watoto ni sehemu ya jamii. Hawa watoto pia sisi ni walipa kodi wetu. Wakienda kununua kitu kule, kwa mfano mtu ambaye yuko kwenye VAT akinunua amechangia VAT. Kwa hiyo sisi pia mbali na kwamba wako kwenu, lakini ni walipa kodi wetu. Lakini sisi nyinyi pia mnasaidia kuwalea. Wakilelewa kwenye mazingira mazuri, mmetuambia kuna wengine mmewasomesha, wengine wamejiajiri, wengine wameajiriwa. Kwa hiyo kumbe kwenye hawa pia tutapata viongozi.
Mratibu wa kituo cha UYACHO Sadath Kachwamba amesema kuwa kituo hicho kinakabiliwa na matatizo mbalimbali ikiwemo uhaba wa chakula na sare za shule za watoto, na kuongeza kuwa wapo watoto waliolelewa na vituo vya kulelea watoto yatima na wamefanikiwa kutoka kimaisha.
Kwa kweli tunashukuruni sana kwa msaada wenu mliotupatia. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Muendelezee hivyo hivyo kuja, tunawaombeni hivyo hivyo muendelezee kuwa mnatuangalia. Mwenyezi Mungu awabariki. Msikate tamaa kwa hiki mlichotuletea. Tunaomba muendelezee kutuangalia. Naomba watu na wadau wengine ambao wananisikiliza hapa, naombeni watu waje kutuangalia. Sio kwamba sisi tunapenda kukaa hapa, na sisi pia tunapenda kuwa na wazazi wetu kama wengine ambavyo wana wazazi wao. Tunaombeni sana mje muwe mnakuja kutuangalia. Tunaomba mje kufurahi na sisi.
Toka tumewalea tuna watoto 412 waliopita kwenye mkono wetu. Kwa sasa tuna watoto zaidi ya 7 ambao tayari wameshaajiriwa ndani ya serikali. Tuna watoto zaidi ya 30 ambao wameshajiajiri kwa minajili ya kwamba kuna watoto tunaowafundisha masuala ya ufundi, kwa hiyo wakitoka pale wanakwenda kujiajiri wenyewe. Lakini tuna watoto 4 wako Muhimbili wanachukua kada tofauti tofauti za udaktari. Lakini tuna watoto wapo vyuo vikuu ikiwa Dodoma na Dar es Salaam wanasoma pale. Lakini tuna watoto ambao wako ngazi ya sekondari, na ngazi ya sekondari tuna watoto ambao wanasoma kwenye shule za serikali, lakini kuna watoto wanaosoma shule za private. Tunashukuru sana wadau wanatuunga mkono. Kwa mfano shule ya Istikama imechukua watoto 7, inawalipia na wanasoma pale boarding.
Na mpaka sasa anasaidia. Kwa hiyo Mungu ameniandikia shirika hii ni liwe ndugu zangu, watoto wangu, baba zangu, watoto hawana baba, mimi sina baba, sina nani, natambaa miaka 90. Mwezi kesho Mungu akipenda, labda kama tarehe 15 naweza kumaliza 90, nikashikiwa mia. Naponiona natambaa, sijui kwa majirani, sijui kwa wapi, sisimami, sisimama naanguka. Lakini Nasoro kule asahau kupiga simu wala kufanyaje. Kumbe Mungu akanifungulia milango, nikarudi tena pale pale. Nasoro mnamfahamu? Mmemfahamu? Si shirika lenu. Sasa Mungu ni mweza. Baada ya Nasoro nimekuja ni. Asante, Mungu awabariki.
Aidha, kwa kipindi cha mwezi Julai hadi Disemba mwaka 2024, TRA mkoa wa Kagera Imekusanya kiasi cha bilioni 92.3, huku makadirio ya mwaka wa fedha 2024/2025 inatarajia kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 164. Nikiripoti kutoka Bukoba, mimi ni Diana Deusi wa Daily News Digital.